Kama alivyoeleza mkuu wa JKT, miaka ya nyuma tuliyumba kidogo na tukasitisha shughuli hizi, lakini sasa kuanzia mwaka 2013 tumerejesha, na sasa mafunzo haya yatakwenda kwa kasi kubwa na kwa kiwango kikubwa. Hapa nataka nitoe maelekezo kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuandaa mpango mkakati wa kurekebisha makambi haya na yale yote yanayotakiwa kwenye jeshi la JKT. Tuanze na upande wa malezi ya vijana ili serikali ijielekeze huko. Lakini hatua ya pili tutakayochukua ni kuwezesha SUMA JKT kama shirika kuweza kuingia kupata mikopo ili wazalishe na waweze kurudisha mikopo, lakini shirika liendelee. Kwa hiyo kama kutatakiwa udhamini wa serikali au vyovyote, serikali tuko tayari kuwezesha SUMA JKT ili iweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa.
Jeshi la Kujenga Taifa linafikisha miaka 60 leo hii toka kuasisiwa kwake tarehe 10 Julai 1963. Lengo la kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa lilikuwa ni kutoa mafunzo ya malezi ya vijana kwa lengo la kuwajengea ukakamavu na uzalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujitegemea kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza shughuli za uzalishaji mali sambamba na ulinzi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi na kuhakikisha kuwa mawazo ya muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa yanadumishwa kwa vitendo. Jeshi la Kujenga Taifa limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza malengo hayo, kwani vijana wetu waliopatiwa mafunzo wamekuwa mfano mzuri na wa kuigwa katika jamii yetu, lakini pia maeneo ya kazi, uongozi na hata katika kuendesha maisha yao binafsi. Mheshimiwa Rais, hata mimi pia ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 92 operation ya vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilikuwa nateta na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye ni zao la Jeshi la Kujenga Taifa. Yeye amepita mwaka 1983 na 84. Operation yake ilikuwa inaitwa Nguvu Kazi.